Mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Na hapa niko na shabiki kindakindaki kwa wekundu wa Msimbazi Simba wa kumuita Mandala. Mimi naitwa Rama Handano Finance, niko hapa kujuza kile ambacho tunahitaji kuzungumza mimi na swahiba wangu Mandala. Kama kawa.
Niambie, kama kawaida.
Naona leo uko juu ya kepu.
Kama Miraji.
Kama nani?
Kama Miraji, niambie.
Kama Miraji.
Kama Miraji. Chagamba.
Bana, hii interview ya leo imeingiliwa.
Mwanangu Miraji, ona. Ndio mwanangu.
Oya, mpaka tunamaliza sumeniua unafikia hapo bwana.
Leo kama Miraji, niambie ndugu yangu.
Au sio? Uko poa lakini bwana, mko Morocco dhidi ya mpinzani ambaye ni mgumu sana RS Berkane.
Niko poa.
Mtatoboa ama mnandi Mandala, mtatoboa?
Wale wa Morocco ni Waarabu. Simba Sports ni Waarabu weusi.
Morocco?
Ni Waarabu. Sisi ni Waabeshi au Waarabu weusi. Yaani asili ya Simba ni Waabeshi. Yaani sisi ni Waarabu weusi. Kwa hiyo tunaenda kucheza Waarabu weupe na Waarabu weusi. Kwa Morocco tumeenda mara ngapi tunaenda? Na ukiangalia matokeo tunayopata Morocco sio mabaya sana na sio mazuri sana.
Mmeenda mara nyingi tu.
Kwa hiyo tunaenda sehemu tunayoijua. Sisi sehemu labda tutaenda tutashangaa labda Uingereza, sio hapa Afrika. Afrika hamna sehemu Simba tukaenda sisi tukashindwa kufanya nini? Tukapata matokeo au kutengeneza mazingira tunayotaka.
Mbona mnabumuliwa watu
Swala hapa Simba yani hapo kuna masuala mawili.
mawili
Swala la kwanza sio yani Simba shida sio kufungwa. Simba anaenda akafungwa lakini kafungwa goli ngapi? Ikitokea Simba akafungwa goli moja kule ni matokeo mazuri.
mazuri wakati umepoteza,
Ukifungwa goli moja katika mashindano haya kwa Simba ile unaoiona matokeo mazuri. Unakumbuka tulienda Misri tumepigwa goli mbili. Tulikuja kumfanya nini hapa Mwarabu? Tukamtoa. Kwa hiyo kwa Simba ile jinsi ilivyo inavyojua kucheza technique ya mpira, au tunajua kucheza technique of CAF Champions. Simba hapa lazima yule sisi tunamtoa kirahisi. Ili yule amtoe Simba kama kweli ana uwezo, ampige Simba goli 4. Na katika mfumo leo tunaongelea mpira.
kama hata mkifungwa tatu,
Ili amfunge Simba, amfunge goli 4. Kwa nini? Katika mechi za group stage zote kuanzia klabu bingwa na shirikisho, timu ngumu kuifunga ni Simba kuruhusu goli, ambayo ndio timu iliyofungwa magoli machache kwenye mathematical table au basic and science of football. Simba ni timu ambayo ni kazi sana kuruhusu nini? Magoli. Hiyo tukija katika mfumo wa mipira ni.
kwamba unataka mna beki bora nyinyi, maana yake.
Sasa leo nataka nitumie vyeo vyangu vya ukocha. Leo mambo ya ushabiki pembeni.
Kila siku Mandala nikija na cheo kipya ujue.
Mimi si kocha. Mimi ni kocha babu na CAF Pro license.
By professional.
Professional yangu mimi ni kocha. Kwa hiyo ni muda sahihi wa kutumia license CAF Pro license ndio leo tunatumia.
Sawa, tuitumie tuone leo.
Simba Sports Club ndio timu pekee iliyoruhusu magoli machache katika michuano ya CAF yote, ili klabu bingwa pamoja na shirikisho. Yaani Simba tafsiri sahihi ni ngumu kuifunga, ila ni rahisi kupata goli. Kila mechi 70% Simba kapata goli. Ila kila mechi 60% Simba hajaruhusu goli.
Misri mlibondoka kule.
Ndio maana nimekwambia tunapongelea asilimia sio kama afungwi, ila anafungwa magoli machache. Yaani Simba hata ugenini ana uwezo wa kupata goli. Ndio timu pekee hadi ugenini goli linapata. Yaani ni timu ambayo unaweza tukasema kitaalamu ina good, yaani tunasema ina safu bora ya ushambuliaji. Sisi tutumie lugha gani hapa? Ukiongea Kiingereza utapagawa mdogo wangu. Na kujua gani Kiingereza ukijui. Hujui Kiingereza. Leo kama Miraji, njoo.
Oya, direct unamuelewa Mandala?
Umesikia? Leo Simba inaenda kucheza by professional, si ndio?
Ndio.
Tunaenda kucheza mpira wa kwenye kitabu. Tunaenda kucheza mpira wa mtoano, sio mpira wa ligi kuu. Kuna utofauti mpira wa ligi kuu na mpira wa mtoano. Umeona kikosi cha Simba?
Nimekiona.
Nimesema leo natumia professional yangu ya ukocha. Simba wataenda na kikosi cha ukabaji kule kuzuia.
Kuzuia tu.
Tunashambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo tunatakiwa tucheze na mawinga hatari. Kwa hiyo pembeni lazima umuone Mpanzu, huku lazima umuone Kibu Denis, bench no, bench lazima umkute Mtare kakaa benchi Budo.
Mchezaji wa Yanga.
Juu lazima tuanze na Ateba.
Sio kwamba Budo ataanza kutokana na jinsi ambavyo amefanya kwenye ligi kuu.
Budo ni mchezaji mkubwa na akaonyesha kiwango kikubwa, ila hauwezi kuanza na Budo katika hii mechi kwa sababu tunaenda kudefense. Kwa nini tunaanza na Kibu? Kibu ni mzuri wa kushambulia pamoja ni mzuri wa kufanya nini? Wa kublock. Ndio maana nimekwambia natumia professional. Winga ambaye ana uwezo wa kupanda na kufanya nini? Na kushuka. Huyo ndio Kibu Denis. Huku pembeni Mpanzu, katikati hapo na Jean Charles Ahoua namba 10, Hapa nyuma kidogo kwa mechi ya leo ambayo tunaenda kucheza kule, kwa sababu tunaenda 99% ni kubloku. Kwa mimi, kwa ushauri wangu, nilitamani tuanze na Mavambo kiungo cha katikati pamoja na nani? Na Ngoma na Kagoma hapa katikati, kwa sababu Mavambo kwa anataka ushambuli ukabe.
Kwamba unataka umweke nani Ngoma nje au wote watatu?
Yani unapoanza na Mavambo timu inakuwa rahisi kukaba. Yani Mavambo timu ikiwa inakaba ni mzuri, timu ikiwa inakaba.
Kwa hiyo unakuwa na kwa hiyo unao watatu, Ngoma, Kagoma, Mavambo.
Ndio maana nimekwambia kati ya Mavambo mmoja wapo kati ya Kagoma na Ngoma lazima mmoja aanzie benchi, Mavambo acheze namba 6. Ili tufanye nini? Tuna block. Hiyo tunatumia utaalamu. Kule juu lazima tuanze na Ateba kwa sababu Ateba ni mzuri wa kufanya nini? Wa kublock. Ikiwa na striker aina Ateba ana block. Sisi wataalamu tunasema striker kama Ateba ni beki inayokabia juu. Hiyo kitaalamu natumia yani Ateba akicheza sasa na beki anaokabia juu.
Beki anayekabia juu Ateba.
Uzuri wa Ateba anakaa na mpira. Akikaa na mpira mawingo wanakuwa rahisi kupanda. Kwa hiyo unawachanganya. Tunaenda kuwachanganya, si ndio?
Si ndio yule ambaye anakosa magoli mpaka mnatukana Mandala?
Nimekwambia hii mechi tunaenda 70% kubloku, tunashambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo kama tunaenda kwa block lazima uanze na striker aina ya Ateba. Hivi unanielewa vizuri?
Alikosa magoli ya wazi Misri kule.
Sijakwambia tunaenda kutafuta magoli. Nimekwambia 70% Simba inaenda kuzuia.
Kwa hiyo mnaenda kufungwa kule, sio kutafuta magoli.
No, tunaenda kublock. Tunapomaanisha kublock sio kama hatutaki goli. Tutapata goli. Mdogo wangu. Lama. Tutapata goli. Au hutaki Simba ishinde?
Mimi labda director kule, muulize director.
Director, hutaki Simba ishinde? Yanga. Sikiliza. Director Yanga.
Director hajui eti.
Sikiliza Wana Yanga wote wanaumia. Na ndio maana siku hata vipande vyote vya Instagram havipandishwi. Tunajua Rose na wauma. Rose na wauma mdogo wangu Lama.
Mimi nataka Simba ishinde kwa sababu ni Mtanzania, yani uzalendo.
Simba tunaenda kutafuta sare au tunaenda kutafuta ushindi kule. Ila main point ni sare, kwa sababu ukienda kufunguka kule unaenda kupoteza matumaini yote.
Kumbe umeacha uanza uoga wewe.
Nisikilize, sio uoga.
Uoga Mandala huo.
Kwani watu wanaoshindwa uoga katika michuano wanashindwa kuheshimu, ndio maana wanatolewa kirahisi.
Asi
Wewe unataka kujiuliza kwa nini Simba anaenda mbali?
umeona Almasri ulifunguka ukawekwa.
Technique, this is technique.
Umeshtuka Mandala.
CAF champion technique.
Umeshtuka.
Kwamba watu hawaziwezi hizo technique. Simba tunaenda nazo, tunaenda kublock, tunashambulia kwa kushtukiza. Tukija nyumbani tunakuja kukufungia booster sasa.
Mna block mara cha kwanza hicho.
No, huwezi kuifunga.
Cha pili hicho.
Nimekupa takwimu za Simba kwamba ndio timu ambayo Afrika mpaka sasa hivi katika michuano yote imeruhusu magoli machache.
Mbona hujanipa takwimu ya kwamba Simba ndio timu ambayo mara nyingi ienda Uarabuni inafungwa?
Hiyo unaongelea miaka ya zamani, naongelea timu
Lakini historia inaishi kwenye mpira.
sawa iishi. Kwa hiyo Simba unaweza Simba inaenda kufungwa.
Sijasema, lakini nimekuuliza unijibu.
Acheni maisha ya kukariri hii Simba. Umesikia? Hii Simba, acheni maisha ya kukariri. Hii usifananishe na hizo timu zenu nyingine.
Lakini Berkane kwenye haya mashindano ni mzoefu kukuzidi wewe.
Kwani tunavomfunga National sio mzoefu?
Unamfunga wapi?
Kipindi tunamfunga National hapa Mixon na Tan.
Na kule ukienda kwao si unafungwa?
Nikupe historia ndogo labda. Katika michuano ya kombe la nini lililokuja ile la Super League, Simba hajatolewa kwa kufungwa kama unakumbukumbu.
Pale. Alifungwa goli 2 kule Misri.
Yani hakufungwa ila katolewa kwa kanuni. Kwa sababu hapa tulisare, kule Misri tulisare na kule tulianza kupata matokeo sisi.
Kwa hiyo kumbe na Yanga naye alipotolewa kwa kanuni kwenye finali, tuseme Yanga alichukua finali.
Asijakwambia kama Yanga achukua finali Simba akachukua finali. Ila nimekwambia kuna muda timu inatolewa kwa kanuni. Umeelewa vizuri?
Kumbe kanuni zinafanya kazi kwenu.
Kote kote zinafanya kazi. Sisi tunaenda kumpiga Berkane. Usicheke. Sisi leo kama Miraji unachezea makofi.
Subiri sasa. Subiri. Mnakwenda kumfanya nini?
Tunaenda kumteketeza Berkane, tunaenda kumpa kisago.
Ana finali zaidi ya mara 5 ameshiriki kwenye haya mashindano.
Na robo finali klabu bingwa zaidi ya mara 6.
Klabu bingwa robo finali.
Yeah.
Mwenzako finali.
Ye finali shirikisho. Mimi na finali klabu bingwa robo finali.
Berkane alikuwa anapiga mtu goli 4-3 kwenye hatua za makundi huko mtoano robo finali, ASEC Mimosas alikufa wewe.
Sio mtu huo, ni mtu, sio Simba. Hii Simba. Tunapoongelea Simba ni timu namba 4 Afrika kwa ubora. Tunaongelea Simba ndio ina wachezaji 7 katika kikosi cha Afrika. Tunapoongelea Simba, Simba ndio timu mpaka sasa hivi yenye mvuto Afrika. Yaani Simba kama unavyomwona Diamond msanii mwenye mvuto, ndio kama Simba timu yenye mvuto. Yaani wewe usiposhabikia Simba Utakosa kuna nini vitamini mwilini unakosa, yani zinapungua. Sisi mashabiki wa Simba muda wote, umeona mimi hata kama sina hela nikikumbuka Simba tu tayari naona nimeshiba. Simba mpaka sasa hivi tumeongeza followers karibia milioni 5 toka alivyoingia finali, followers peke yake. Watu wanazidi kuijadili Simba nchi mbalimbali tofauti tofauti.
Kwa hiyo mnatengeneza magepu. Kombe mkilikosa mseme tumepata followers.
No, sisi kwamba hatuwezi kulikosa hili. Kwa sababu dua ya Watanzania wengi sio Simba tu, nikupe siri. Dua ya Watanzania wengi Simba ichukue ubingwa.
Kiwango mnacho au dua tu watu wategemee dua? Maana hata Mungu naye anampa mtu anayejituma.
Kwani unavyoona Simba ina kiwango? Nikuulize wewe hapo nijibu sasa.
Nimekuuliza wewe, usiniulize mimi. Nataka kutoka kwako Mandala.
Mimi nishakujibu Simba ina kiwango.
Mnacheza na Berkane mtatoboa.
Wewe unavyo no. Maswali umeniuliza nimekujibu naenda
Al Masry waliwafunga goli 2 kwao.
usiruke kiunzi. Wewe kwa utaalamu wako wa mpira kama mwandishi unavyoiona Simba haina kiwango?
Mara nyingi Simba akiwa ugenini anakuwa mnyonge sana.
No. Tumia professional yako ya habari, wanahabari.
Ndio maana nimetumia professional kukuuliza hilo swali.
No. No, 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 no. Sitaki uniulize mimi maswali, tuna mimi nikuulize wewe swali.
Kwani hapa nani anamfanyia mwenzake interview?
Wewe unanifanyia mimi interview, lakini kuna labda mimi nikuulize wewe swali. Unavyoiona Simba haina kiwango?
Kiwango cha kufanya nini?
Simba jinsi unavyoiona kwa jicho lako la utaalamu wa habari, unavyoiona Simba haina kiwango?
Na wewe unavyoona RS Berkane haina kiwango.
Ndio shida hii, ndio shida mshapo na watu wa Yanga huko, basi majibu masaa kwenye kusimama kwenye fact ya mtaki. Simba ndio timu bora Afrika Mashariki na Kati. Simba ina kiwango kikubwa kwenda kucheza fainali. Simba hajaenda kwa kubahatisha.
Kwani Berkane ameenda finali kwa kubahatisha?
Nisikilize. Narudia. Simba na Berkane ndio wanaenda kucheza fainali, ndio timu pekee zenye uwezo mkubwa katika hii michuano.
Na Berkane yuko nyumbani, ndio maana nakwambia utatoboa Mandala.
Na Yesu atakuja nyumbani. Na ndio maana nimekwambia matokeo tunaenda kuwatafuta kule ni sare.
Kwa hiyo kumbe kule umeenda kufungwa rudi nyumbani.
No, naenda kutafuta sare ndugu yangu mwandishi Lama.
Sare haitafuti kule unajua.
Lama anajua mnachofanyiwa nyinyi na Autopolo, tunajua Lama, punguzeni mahaba. Lama, kuna
Kwa hiyo Mandala, kila siku nikikwambia ukweli unasema natumika.
usiambukile. Usimsikilize yule analipa 150,000 kwa mwezi. Galaxy na kulipa hela nyingi Lama. Epuka huo upepo.
Mimi nataka
Mpira, nisikize Lama, ngoja nikueleweshe.
sawa sawa.
Mpira ni mchezo wa wazi. Mwandishi anaona mpira unavyochezwa, shehe anaona mpira unavyochezwa, shabiki anaona mpira unavyochezwa.
Ndio. Shabiki,
Sikiliza. Kwa hiyo kwenye swali unaongea kweli kwa kiwango cha Simba. Ndio maana nimekuuliza wewe unavyoiona Simba, unaiona hana uwezo?
nimezungumza hiyo kwa sababu wewe upo ugenini na mara nyingi timu ikiwa ugenini kupata matokeo mazuri ambayo ni positive ni vigumu Mandala.
Nikupe taarifa basi kama hujui. Simba anaenda kuchukua ubingwa.
Simba Sports Club.
Nikupe taarifa labda wewe mgeni kwenye nchi. Simba anaenda kuchukua ule ubingwa, na sababu Simba anaenda kuchukua ubingwa, waliotaka Simba ichukue ubingwa sio Simba peke yake, mpaka serikali inataka Simba ikachukua ubingwa.
Kwa hiyo kombe mtariba au mtafanya nini kama serikali imetaka pamoja na watu wengine?
Simba inaenda kucheza uwanjani ikisipotiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Mama Samia Suluhu Hassan anasapoti.
Young Africans walisapotiwa wakapewa na ndege kila hatua wanayokwenda, lakini walishindwa kulipata kombe.
Ukijibeba jibebe, wao walishindwa kujibeba. Yaani ukibebwa jibebe. Uzuri wa Simba ukibeba naye anajibeba. Uliangalia finali, nusu finali mpaka Simba anaingia finali, uliangalia mechi zote mbili uliziangalia?
Mimi nimeangalia Simba tangu inaanza
Kama uliziangalia zile mechi mbili, kuna kitu utakigundua. Nakupa homework. Kama uliangalia mechi hizo mbili kutoka robo kwenda nusu, kutoka nusu kwenda finali, zile mechi hizo mbili za South Africa, kama ulikuwa makini kuna kitu utakigundua.
za robo finali. Lakini ukiangalia Stellenbosch jinsi ambavyo walikuwa wanawafanyia kipindi kile, mkizubaa kwa Waarabu wale ambao muda wote wanamiminika. Mandala, mimi nakwambia tu ukweli, kutoboa ni ngumu.
Nakupa siri nzito kidogo. Siri nzito nakupa. Wewe kuona kwa nini wana Yanga wanakuambia ingekuwa Simba angeenda? Unajua kwa nini wanaongea vile?
Wana Yanga.
Mara nyingi hata alivyotolewa robo walisema hapa angekuwa Simba angepita. Unajua kwa nini wanaongea vile? Unajua kwanza kwa nini wanaongea vile?
Mnijibu sasa hapo tusikie.
Michuano ya kimataifa tofauti na michuano ya ligi kuu. Simba anajua tekniki za klabu bingwa na shirikisho, anazijua apite wapi aingie wapi.
Au kuna Mnacheza nao huko nje.
Hii michuano ina protocol zake ambayo protocol viongozi wa Simba pekee ndio wanaziweza. She. Hata ifungwe VAR hapo. Kama Simba atakuwa aende finali ataenda.
Na hata goli kama ni la mkono la nini anaenda Simba.
Aziz Ki hajafunga goli na Mamelodi.
Bonge la bao sio goli.
Lilikuwa goli.
Kisia marefu amezingua.
Baadaye lilikuwa goli. Asema refa na kwenda uelewe sasa kwa nini wana Yanga wanasema angekuwa Simba angeenda. Aziz Ki kupata goli pale.
Kwamba tajiri kuna vitu anafanya.
Jibu swali, jibu swali. Tunaongea protocol.
Walimkatalia.
Nakwambia mpira Afrika ulivyo. Aziz Ki kupata goli South Africa.
Alipata.
Matokeo yake aliambiwaje?
Sio goli.
Wa South kupata goli mechi ya Simba. Juzi mechi ya matokeo yake waliambiwaje?
Walipata. Sio goli.
The protocol.
Sio protocol. Sasa wewe ongea ukweli kwamba Mandala
Ah, mdogo wangu Lama.
Mandala, turudi kwenye ukweli. Nyie wenyewe kuna vitu mnavifanya.
Kodi nimekupa.
Kumbe sio ligi kuu peke yake.
Nimekwambia, narudia. Shabiki wa Yanga anakwambia angekuwa Simba hapa asingetoka. Ndio maana nimekuuliza maswali rahisi. Lile goli la Aziz Ki alijakataliwa South Africa. Pointi ya kwanza. Pointi ya pili, goli Simba anaofungwa na South alijakataliwa. Ile Simba, yule Mangungu, yule Mo baba.
Kumbe Simba Mandala, kumbe Simba sio uwezo wa ndani tu.
Simba Giant. Simba timu kubwa Afrika.
Sio uwezo wa ndani tu.
Mdogo wangu, Simba timu kubwa Afrika.
Sio uwezo wa ndani tu.
Kawaambie waandishi wenzako, Simba ni timu kubwa Afrika. Yaani katika vilabu vinavyolindwa na CAF, Simba ipo.
Umeona majirani zako wanachokifanya?
Nisikilize, katika vilabu ambavyo mboni ya jicho ya CAF, yaani katika vilabu mboni ya jicho ambao utakuwa kuvigusa, Simba Sports Club ipo.
Kasoro Yanga tu wanaigusa wanavyotaka.
Na uwezi ukawa karibu na CAF kama sio giant, kama hujaonyesha makucha. Hawezi akakuchukua tu na Mungu si Tabora uwe karibu na CAF, haujaonyesha makucha. Simba kapambana, nisikilize. Simba kapambana mpaka leo hii anakuwa giant. Ugiant wa Simba ndio unamlinda. Nisikilize. Hizi unazoziona si Mamelodi si nini wanachukua chukua ubingwa, sometimes wanachukui kwa uwezo, wanachukua kwa ugiant. Ndio maana nimekupa tafsiri sahihi. Yanga anashinda goli pale nakataliwa kwa sababu Mamelodi ni giant. Kwa hiyo kuna muda wa kuonyesha uwezo mkubwa. Afrika inakukusanya, unakuwa mboni. Simba ni kijukuu cha Afrika.
Kwa hiyo nataka kuniambia Simba ukiachilia mbali uwezo wa uwanjani kuna namna nje yanafanyika.
Nimekwambiaje? Simba ni mboni ya jicho ya Afrika.
Sawa, haina shida.
Hutakiwi kuigusa. Yaani ukigusa Simba haumo.
Mandala, umewasikia majirani huko.
Wanasemaje?
Jumamosi nyie mna shughuli yenu kule Morocco, na wao wana shughuli yao, wanaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Tanga na magari kibao, wanataka kuwachafulia shughuli.
Hawezi, washafanya ndugu zangu wale. Kwani si washataka kuchafua shughuli wakaenda nani? Walienda Pemba. Wakasema Zanzibar nyinyi hamwijui, si ndio wenye Zanzibar yetu. Si wameenda wamepokelewa na wavuvi wanne. Hivi kwa akili yako hata wewe mwewe mwandishi leo hii nikuulize swali. Simba inacheza fainali. Eti upeleke kamera Tanga, Yanga anacheza sijui na Coast, sio wewe hivi wewe. Simba anacheza, sikiliza.
Simba si hampo Tanzania?
Simba anacheza fainali. Nakwambia nakutajia klabu, nakutajia klabu. Nakutajia maeneo yameprinti kuangalia mechi za Simba baa nyingi hapa Dar es Salaam. Mechi saa 4 imeprinti baa nyingi. Sio mechi ya Yanga na Tanga, mechi ya Simba. Au nikuangalizia sasa hivi? Baa kila baa mechi ya Simba na Berkane saa 4 usiku tunaonyesha sehemu fulani mechi ya Simba.
Sasa
Hivi mtu aache kuangalia fainali ya Afrika akakae angalie Yanga inaenda kucheza na yani mashabiki wenyewe wa Yanga hatuangalia hiyo mechi.
tukio la Yanga ni mchana.
Narudia. Mashabiki watakuwepo uwanjani lakini wataenda na TV za simu kwa uwanjani kuangalia fainali. Yaani mashabiki watakuwepo wa Yanga uwanjani lakini watakuwa na simu waangalie mechi yao.
Yale lengo ya yale magari yaloanzisha Ally Kamwe, anataka kuanzia asubuhi iwe inazungumzwa Yanga tu mpaka inafika muda wa mpira anawaacha mnacheza shughuli.
Hawezi, redio zote sasa hivi hawezi kuzungumza Yanga. Yanga inaongelewa dakika 3. Vipindi vyote vya redio Yanga inaongelewa dakika 3. Hamna mwandishi mpumbavu akae aache kuzungumza fainali aongelee FA. Hakuna.
Kuna muda Ally Kamwe akae atumie akili, knowledge, atumie knowledge kichwani. Hakuna mwenye redio yake eti akae aache kuizungumzia kombe la kafu waanje. Wameenda na waandishi gani? Niambie Yanga ameenda na mwandishi gani?
Si bado safari hazijaanza.
Utaona nani ataenda. Nakupa kazi, nani ataenda?
Wakina Isaya wanaendaga sana.
We, Isaya peke yake Spoga TV ataenda peke yake, TV moja. Media zote sasa hivi zipo huko Morocco. Watu wanakula nini ndege kwa saizi huko Morocco. Watu wote.
Zipo chache bwana.
Uchache wangapi?
Chache hata tano hazifiki.
TV, si maasi nani wote wapo.
Hata tano hazifiki.
Hata kama tano hazifiki, media zote sasa hivi wanaojua mashabiki wa Simba, watu wanafuatilia habari za Simba. Wote utaposti habari ya shirikisho.
Kwani hata simpo shirikisho?
Habari hiyo FA, si FA hiyo habari yao ya huko hiyo. Yaani wewe ukae mtu aache kuposti mambo ya Morocco, aposti eti mambo ya Tanga eti majani mapana.
Barabara ya 11.
Yaani mtu aache kuposti Morocco, aposti majani mapana eti. Unaona mwana watu hatuna akili. She media zote sasa hivi ukisikiza Wasafi, si Clown, si nini, zote sasa hivi ni kuchambua habari za Morocco tu. Mimi mwenyewe nimepigiwa simu leo na Wastara Kipenga niende nikachambua habari za Morocco.
Kingine
Nikamwambia sijaenda, nipo busy.
Mandala, kingine nimegundua kwamba Young Africans walivyoona kwamba kuna masuala ya Simba fainali yao, wanaona wao watu watazungumzwa sana, wakaanzisha propaganda zao. Ama ni za kweli? Mpanzu anaenda Jangwani msimu ujao.
Wana vichaa, waliona sikiza watu ambao akili hawana.
Wana nini?
Vichaa. Mwe mtu mwenye akianza akasema Mpanzu hana mkataba.
Wa mkopo mmchukua.
Yaani mchezaji wa mtu unamjuaje kama mkataba hana? Si uchizi huo?
Za ndani hizo.
Huo ni uchizi uliopitiliza. Yaani kuna muda tusitake tuwashushie heshima. Huo ni ukichaa. Yaani wasitake sisi tuwashushie heshima. Mtu mwenye elimu zake kichwani, mwenye diploma, hauwezi kumzungumza mchezaji ambaye mkataba wake hujui. Wewe unamjua Mpanzu shilingi ngapi yule?
Watu wana siri za ndani.
Mpanzu kaashushua jana. Timu ya kwanza kumfuata ni Yanga. Jana sikaongea Mpanzu.
Simba mkafanya figisu.
Hatujafanya figisu, tumeweka dau. Wao wameweka milioni yao 30. Kwani wewe, kwani propaganda za Yanga usijui? Hawakusema kama Kagoma kwao. Hawakutembea na mkataba kwenye ofisi zao, hujawaona? Kagoma alisema kwao au sio Yanga? Jibu wa kwao.
Ni Yanga.
Kagoma wa kwao. Ni jibu wa kwao.
Yupo Simba sasa hivi.
Sasa wewe unashangaa watu hao ambao watu wanaumiza vichwa, ambao wanaongea vitu havina fact. Walikuja na mikataba hivyo nakimbia Kagoma kwao.
Wanasema sasa Mpanzu anakutana na Faisali msimu ujao pale.
Faisal shughuli maisha. Wewe Jeruti na masaa Jeruti.
Imeishia wapi shughuli?
Shughuli imeisha. Faisal sasa anasubiria kuvaa jezi tu.
Yule Azam anakipiga Azam pale.
Utaona. Dirisha dogo, tuzeni clip, utaona.
Faisali
Mabululu mbele. Wewe, Mabululu mbele, huku Mpanzu, huku Kibu, hapa nyuma Chinchazi ya ua Faisal namba 8.
Kibu Faisali. Faisali namba 8.
Tunamrudisha 8, wapishani hapa katikati. Lete Bayern.
Lete Barcelona.
Sio Yanga, Bayern.
Yanga tu anakutoa jasho mtaka Bayern.
Mabululu mbele.
Yanga unamkimbia unamtaka Bayern.
Mabululu mbele. Unamjua?
Unamkimbia Yanga utamtaka Bayern.
Mabululu unamjua? Hapo yetu tutakupokea simu ya Mayele asubuhi.
Kwamba Mayele afanye.
Kanataka na yeye. Na mimi nataka na mimi nataka.
Hadi unacheka.